Haijakuwa mazuri sana.
Mhm.
Last year mwaka 2024 tulifunga na watu 4758.
Mhm. Mhm.
Hiyo ilikuwa ukiangalia wazungu wanasema percentage, hiyo ni kama 9.1% iliongezeka ukilinganisha na 2023.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni kufika Disemba.
Mhm.
Januari mambo yakaanza kubadilika. Januari mpaka sasa Novemba, which was kitu kama last week, tulikuwa tumepoteza watu 4320.
Mhm. Mhm.
Tayari ukilinganisha sasa na mwaka jana, same period, unakuta tulikuwa tumeongezeka na asilimia 3, 3.1%.
Mhm.
Hiyo ni kiwango kikubwa kabisa. Kwa sababu hapa si pesa imepotea, si mahindi,
Mhm. Maisha. Mhm.
ni watu, ni maisha na ni watu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inaonekana mambo haijakuwa mazuri sana, na tayari ukiangalia sasa miezi ya Disemba, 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 kila mwezi wa Disemba kuanzia 2023, 24 na pia sasa tushaanza Disemba,
Mhm.
idadi imekuwa inashangaza kwa sababu Disemba, mwezi peke yake Disemba tulipoteza watu, mwaka jana tulipoteza watu 450.
Mhm.
Ule mwaka tena mwingine 400 karibu 30.
Mhm.
Wakawa wanaongezeka tena kila Disemba. Hii Disemba ambayo imeanza last week, maombi yetu na kila kitu tulikuwa tunasema ikuwe zero.
Mhm.
Mtu asikufe.
Mhm.
Lakini tayari Jumamosi, weekend tayari tukapoteza watu hiyo Mombasa Road, watu 7 na zaidi.
Mhm.
Kwa hivyo nitasema kwamba huu mwaka tuna wasiwasi mkubwa sana. Huu mwaka si mzuri hata kidogo.
Mhm. Hata hivyo leo asubuhi kwanza tumepoteza wengine huko upande wa Ahero, walikuwa wamebebana kwa pikipiki, wamegongana head on.
Why? Imagine. Imagine.
Mhm.
Hivyo tu. Sasa wale ambao wanagongwa, wale tunaokota mmoja mmoja, wale wanagongwa, wale wanatembea, na hata ni wengi zaidi.
Mhm.
Because hiyo haikuji kama news wakati mwingi. So nasema, hiyo ni mtu mmoja. Hiyo sio news.
Si kubwa.
Mnataka ile basi imeanguka, basi inakuwa news. Lakini ukiangalia katika data yetu, wale wanaongoza ni wale wanatembea kwa miguu.
Mhm.
Na kwa nini? Kwa sababu unagongwa pamoja. Waiyaki Way, anagongwa bypass, anagongwa wapi?
Mhm.
Moja moja moja. Ukiweka pamoja, it's a big number.
Ni wengi.
Lakini sasa watu hawaangalii hiyo. That's not news. News ni ile basi imeanguka, ile matatu imeanguka.
Ile kubwa, watu wengi. Ehe.